Safari yangu inanilazimu kuanza hatua moja na nyingine ili kukamilisha safari yangu. Katika hatua za miguu yangu huvutia zaidi pale ninapokuwa na kiatu. Lakini si utanashati tu, bali hata kunilinda na madhara mbalimbali. Mara nyingi mtu akiwa na kiatu hujiamini kupita sehemu yoyote ile. Kiatu kina historia kubwa sana. Baada ya watu wa zamani kugundua mavazi, kiatu hakikusahaulika. Viatu hutofautiana kulingana na jamii husika. Mfano, Wamasai wana viatu vijulikanavyo kama katambuga, ambavyo huwapa ujasiri wa kukanyaga mahali popote pale. Hivyo hivyo kwa makabila mbalimbali. Umewahi kujiuliza kuwa kiatu kinabeba siri ngapi? Na kama kikipata nafasi ya kutaja mahali kilipokwenda, ni mahali gani usingependa patajwe? Usinipe jibu, hichi ni kiatu. Bwana Senzia ni mshonaji aliyepata ujuzi huo katika vyuo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, na baadaye kuamua kufungua eneo lake la kazi ambalo hushirikiana yeye na mke wake kufanya kazi hii.
Nilijifunza hii kazi kutokana na kaka yangu mwenyewe. Aliona fundi mmoja anafanya kazi kule Magomeni Kondoa, anaitwa Fadhili Mgaya. Akamwambia, na kijana wangu anataka ajifunze hii kazi ya viatu. Nikamwambia sawa. Nilipoenda kwake yule mzee akawa anatengeneza viatu, akawa ananipenda sana. Bahati nzuri nikafanya kama miezi 6 hivi. Nilipofika miezi 6 nikamwambia baba zangu, mbona ule kakaangu, ule fundi ananifundisha, mbona nakuta kama hana uwezo wa kujua kitu cha ziada. Akanambia kuna VETA. Nikamwambia basi nitafutie VETA nifanye. Yule brother akanipeleka nikafanya mtihani. Sasa ule mtihani niliofanya kule nikafaulu. Bahati nzuri kuna kakangu anafanya kazi ya ufundi wa kapenta yuko Arusha, akaenda pale Chang'ombe kwenda kufanya, alikuwa naye anafanya mtihani wa grade. Kufika pale kaona mbona kuna jina la Senzia. Akasema Senzia alifanya mtihani amefaulu kwenda. Nikaenda kule nikasema mimi unataka ufundi gani? Mimi nikamwambia ule ule wa viatu. Nilienda pale nilifanya kazi kama wiki moja hivi, nikapewa sofa nishone kama wiki moja. Ile sofa nilivyoshona nikaitwa kule staff room kwa wakuu wa chuo. Wakaniambia wewe umejitahidi sana, wakanipa kama 30 zile shilingi 30, ambapo zamani ni hela nyingi tu kama mshahara wa mtu. Nilipopewa ile hela nikafurahi sana. Nilimuuliza kakaangu akasema una juhudi sana. Kakaangu akawa anakwenda Nairobi kule anafanya kazi posta na simu. Nikamwambia nichukulie, kuna modi kama hizi. Hizi hapa zinaitwa, sisi tunaita last hizi. Hizi modi hizi. Hizi modi ni last za kutengenezea viatu kila size. Kwa hiyo zile mimi nikawa namwambia nitafutie modi kama tatu hivi kwa sababu zamani ni ghali sana. Akaniletea zile, nikaanza pale pale nakaa fire natengeneza kidogo kidogo mle kule shuleni watu wananipa nitie soli, nikawa napata hela nzuri sana. Bahati nzuri nimemaliza chuo wakataka kuniajiri depo kule kushona seat cover, nikamwambia mimi sitataka kuajiriwa. Walimu wangu walinibembeleza, nikamwambia mimi kuajiriwa sitaki, nifanya kazi mtaani. Nikaja mtaa wangu wa Muhuto, nikafanya kazi pale, nikawa natengeneza viatu, nauza sana viatu, sandals nini. Nilipomaliza pale wakaja watu wa UNIDO. Wale watu wa UNIDO wakaniambia mbona viatu unatengeneza vizuri sana? Watu wa viwandani kule wa viwandani. Akaniambia mbona unatengeneza viatu vizuri sana? Wakanitafutia kozi kule Ubungo, wale ni UNIDO wale. Wakatutafutia kozi, tukajifunza kozi mle. Nilipomaliza zile kozi nikaenda Kenya kama mara 3 mara 4. Sasa kule Kenya tunapewa allowance pesa fulani ya kukizi kule chuoni. Ile hela ilikuwa ni dola, ni hela nyingi tu kipindi kile. Nikaweza kujenga nyumba yangu fresh, nikawa nafanya biashara, nafundisha watu, nimefundisha vijana wengi sana. Mke wangu nimwachana na kijana mmoja mwanafunzi hapo. Akawa anamtrain mke wangu, nilipokuja anakuja, namuona mbona ana idea ya kusuka kama hivi unavyoona. Ana idea, anatengeneza, tunakata soli, anapiga soli, anatia viatu soli. Sasa nilipopata stroke siku za kwanza hizo, nikamwambia mimi nikalazwa Mwananyamala tatizo, nikapata matibabu, nikawa nimegeni vizuri, lakini nakaa nyumbani nafanyia kazi zangu zingine ndogo ndogo, namuelekeza tu. Sasa huyu mama nilivyokuwa namuelekeza, siku moja akapata kazi ya kuweka soli. Nikamwambia hii kazi huwezi kutia soli.
Huwezi kutia soli kwa sababu hii kazi ni ngumu. Akasema mimi nitaweza. Basi alikuja ile kiatu alivyotia soli na ule baba alimtilia soli akampa na zawadi. Kwa hiyo nikamuona kumbe anafaa kazi. Basi mimi naumwa, akawa anaendesha ofisi kabisa, sina shida. Nikija na
Mimi huyu ambaye ninafanya kazi naye hapa ni mume wangu. Kipindi hicho tulivyoona tukawa na mtoto wetu wa kwanza. Nikamuomba nifundishe hii kazi ya fundi kwa sababu mimi nilikuwa naipenda sana. Alikuwa akija analeta hela nzuri tu, ndio maana nikawa na changamoto ya kuipenda hii kazi. Akaniambia kwa vile mtoto bado hajawa mkubwa mkubwa, nitakufundisha, tulia kwanza. Tukaendelea, mtoto wa pili, wa tatu. Hapo tumepata mtoto wa tatu hapo. Ndio bwana huyu sasa akawa amepatwa na maradhi. Ndio nikamwambia sasa ile changamoto ile ishafikia muda mwafaka, kwa sababu wewe kule kazi zitakubana na wafanyakazi ukiwaleta siku mbili tatu washakukimbia. Bora mimi niende pale nijifunze, kwa vile naipenda nitajituma, nitaijua tu. Kwa kweli nikaja hapa. Nilivyofika hapa mimi nikiletewa kiatu cha watu cha kuzungusha uzi, mikono yote inatetemeka kwa sababu sijazoea. Nikawa niko kwenye ofisi peke yangu. Mtu akija akisimama hapo na gari akileta kazi zake, baba, taanza kubabaika. Bei nazijua, ila sitaki akaa niangalie ninavyofanya zile kazi, nataka niachie muda. Akija nishafanya namkabidhi kazi yake. Na ukinipa kazi yako nikikwambia saa 2 au saa 10, saa 9, kazi yako ukija iko tayari na kukabidhi. Kama material sina, nakwambia njoo kesho. Ili asubuhi nikienda nachukua material, nakuja nafanya kazi yake, nampa muda, ukija hapa kazi tayari namkabidhi. Ambao siwezi sasa, nitaondoka nayo nyumbani. Au nitamsubiri hapa, akitoka kazini kule ananipitia hapa. Namwambia nimepokea kazi ya oda, lakini hii siwezi. Kwa hiyo utanisaidia 1 2 3. Pale anaingia kwenye mashine hapo, mashine ya umeme, kama ni kitu cha kukata au cha kuunga na kiunga mara moja. Ananikabidhi, mimi kesho mteja akija nampa kazi yake. Lakini baada ya miezi mitatu nikawa niko vizuri sana. Tulivyokaa zaidi ya miezi miwili, yule baba tena ile stroke ilimrudia. Yaani alikunjwa kabisa, nikasema basi huyu tena hawezi tena kuja kazini. Nilikuwa nakaa naye kule, nikaa nifunga hapa kama miezi miwili. Baada ya hapo yule baba nilimshukuru Mungu. Maana mimi waliniambia amerogwa, na nikamwambia hata mimi nampeleka hospitali. Nilipofika kule kupimwa akaambia huyu hana tatizo lolote, ila huyu ana cholesterol. Mishipa yake ishakuwa membamba. Kwa hiyo damu ikitaka kutembea haiwezi. Ndio maana inakuwa na huu msukosuko, ndio maana mpaka akapata stroke. Kwa hiyo huyu hataki kuchuliwa kwa mikono. Huyu mazoezi yake anafanywa na nini? Na mashine. Kwa hiyo kama una hela unamleta hapa, tunamfanya mazoezi, unamrudisha nyumbani. Siku ya kliniki unamrejesha kliniki, unarudisha nyumbani hivyo hivyo. Kwa kweli nilishukuru sana. Maana ule baba ningemuua, nilikuwa namchua vizuri sana. Kuanzia siku hiyo akaniambia dawa kama ngumpaka umpake tu kama mafuta, lakini usimchue. Kwa kweli baada ya miezi 4 mkono ukaanza kunyoka. Maana ulikunjwa kabisa hivi na mkono, macho yalienda mdomoni, tafarani yani. Lakini namshukuru Mungu.
wakati nilipokwenda Darling nilikuwa nishamwacha hapa akapata uzoefu fulani. Wakawa wanamjua. Lakini sasa wateja walikuwa hawajui, lakini walipofanyia zile kazi wanajua yule yeye mwenyewe kwanza halazi kazi. Yeye ni promise.
Nikija hapa nikifungua tu watu hivi wanamiminika. Mimi ikifika saa 2 hapa nafunga kazi. Nachukua bajaji namwahi mzee nyumbani. Hivyo hivyo mpaka Mungu akatusaidia, baba amekava, tunakwenda naye vizuri, kliniki chake anaendelea nacho tu, lakini Mungu amesaidia. Kwa hiyo mimi kazi yani kwa kweli imenipa changamoto sana. Yani nimeipenda mno. Hata wanangu nimewaambia wajifunze. Aliyenifundisha hasa alikuwa mwanafunzi wake, alikuwa anaitwa Salum ambaye nilikuwa naye hapa. Yule kaka ndo akaniambia chukua sindano, ndala unashona hivi, stitch unakwenda hivi, stitch usishone kwenda mbele, stitch unashona kwa kurudisha nyuma, ndio unakwenda kwa long stitch. Hapana, kama umeshindwa kushona, kuna divider unachukua unaweka maki. Ukimaliza pale sasa unafuatia vile vialama vile, yani utashona kiatu cha mteja mpaka mwenyewe atapenda. Huwezi kupindisha. Ukishatumia divider, ukishaweka maki, huwezi kuharibu kiatu. Kama ushakuwa mzoefu kama mimi ndio unashona bila divider, kwa sababu unajua nakwenda hatua gani. Yaani kitu ukishakizoea, hata kufuma kama ushafuma mashuka, vitambaa, unajua nikienda hivi naendaje.
Mitindo mbalimbali itokanayo na wabunifu imefanya baadhi ya aina ya viatu kupendwa zaidi. Natumai unafahamu kuhusu viatu virefu. Pia kuna buti la jeje ambapo jina hili limejizolea umaarufu wa hali ya juu. Hivyo kutokana na utofauti huo wa viatu umeweza kuleta tofauti ya bei ya gharama zake. Hawa ni vijana ambao wao hushona viatu. Na viatu hivi ni viatu vya wazi, yaani sandals. Na historia yao ya ushonaji huanzia mbali zaidi pale ambapo Bwana Amosi alipokuwa anafuata maboksi Kariakoo na kuunda viatu kwa kutumia maboksi hayo. Na hatimaye wazo lake akaliweka kwenye vitendo kwa kuchukua ngozi za viatu na malighafi zingine kufungua eneo lake la biashara.
Kwa jinsi ambavyo nilianza kazi hii, kwanza ilikuwa ni mwaka 2017. Kuna kampuni nilikuwa nafanya kazi. Baada ya kufanya kazi nilikutana na jamaa alikuwa anatengeneza sendo pamoja na hizi pochi. Tulikuwa tunafanya naye kazi. Kafika hatua tukasimamishwa kazi wote, mimi na yeye. Yeye tayari akawa na kitu cha kujishikiza kwa sababu alikuwa na ujuzi huu. Lakini mimi sikuwa na ujuzi. Pale pale ikanilazimu nimuombe kufanya naye kazi. Na kwa wakati ule alinikubalia, lakini sio kufanya kazi kama kutengeneza. Mimi nilisimama katika swala la kuuza. Kwa mimi nilikuwa kama muuzaji. Kwa hiyo nilikuwa nachukua sendo, natembeza, nachukua pochi, nauza. Nikafanya kama wiki 3 hivi. Yule jamaa akaja akasimamisha tena ile kazi naye akapata dharura. Kwa maana yake mimi nikawa sina cha kufanya. Kwa hiyo ikaniforce kama nilikuwa nachukua naenda nauza, kwa nini nishindwe kutengeneza? Kwa hiyo nikajaribu kujifunza mimi mwenyewe. Nikafuata baadhi ya watu kuwaomba wanifundishe. Wengine nataka maslahi makubwa, kwa hiyo sikuweza ku afford. Kwa hiyo ikanibidi mimi mwenyewe nianze kujifunza kwa njia ya mtandao. Kuna materials ambazo tunatumia kutengeneza, lakini pia kuna zana za kutengenezea. Upande wa material tunatumia ngozi halisi na hizi artificial leather. Upatikanaji wake baadhi ni rahisi, inapatikana hata Kariakoo madukani huko, zipo maduka ya vifaa vya ufundi hapo pale Kariakoo. Lakini pia upande wa vifaa ambavyo vinatakiwa ni kwa kazi ya ufundi ni vingi, isipokuwa tulivyo navyo ni vichache kulingana na changamoto ya kimtaji. Vifaa ambavyo vinatakiwa ni kama rasti, kuna magongo hayo, kuna hizo kuna cherehani, yes, kuna panchi, kuna mikasi, kuna mashine ya msasa na vifaa vingine vingi, mfano sindano, uzi, yes, ambavyo tunatumia katika kutengeneza sendo pamoja na mikoba. Kwa mfano mkasi kazi yake kubwa ni kukata ile material ambayo tunakuwa tunaiandaa kwa ajili ya kutengeneza sendo. Tunachora na kalamu ile silver pen, then tunakata na mkasi. Lakini pia kazi ya panchi, panchi zipo mbalimbali, zipo aina nyingi, lakini kazi yake kubwa ni kutoboa tundu. Inaweza kuwa ni kwa ajili ya kupitisha ribiti au kwa ajili ya kupitisha mikanda ya ile sendo. Ribiti ni kifaa ambacho ni kama kidude kanatumika kuunganisha. Ile inaweza kuwa ni ngozi kwa ngozi au ngozi kwa sole. Hiyo ni ribiti. Lakini pia punch kama punch ni kifaa cha kutoboa matundu kwa ajili ya kupitisha eyelet. Eyelet baadhi kwa bahati mbaya kiatu chake pale hakina kamba. Kilikuwa kina kamba. Yale matundu yale, zile chuma ambazo zinakaa kwenye zile tundu zinaitwa eyelet. Kwa hiyo tunatoboa yale matundu ndio tunapashika zile eyelet, tunazigonga na punch, basi ndio kazi kubwa ya punch. Lakini pia ukija kwenye kazi kubwa ya mashine ya msasa, kazi yake ni kuvipiga msasa viatu. Hizi sendo tunazipiga msasa ili ziwe smooth. Kwenye swala la size, jambo la kwanza kitaalamu, kila mguu una urefu wa size yake. Kwa hiyo kwa mfano namna ya kupata sasa size, maana yake tutakuwa na kalia labda size sentimita kadhaa inakuwa size fulani, sentimita kadhaa size fulani. Lakini hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, namna ya kupata size, tayari kuna watu wengi washafanya hizi kazi. Hakuna ugumu wowote ule. Unaweza ukapata kiatu cha mtu yoyote ule ukakichukua, ukakichora, ukapata size, ukatengeneza sendo yako vizuri kabisa. Ingawa kitaalamu ndio vile kuna vipimo vyake. Ubunifu ambao tulionao, kwanza ubunifu umegawanyika katika sehemu mbili. Ubunifu wa kwanza upo katika ubora, lakini ubunifu wa pili upo katika design. Tunapozungumzia ubora, Tunazungumzia ile durability, ni namna gani kiatu kinaenda kukaa kwa muda mrefu. Mteja akaja akachukua, akafurahishwa nacho, akavaa kwa muda mrefu pasipo kufanyaje kubanduka wala kuchomoka mikanda. Hiyo ndio kwa mara ya kwanza tunakifanya hicho kitu kwa lengo la kuwa kama wateja wetu. Lakini ubunifu wa pili upo katika design. Unaweza kuwa na design ambayo inafanana na nyingine, lakini sisi kuna kitu tunakiongeza hasa katika muonekano wake. Lakini pia ubunifu wa tatu ni kuweza kutumia hizo ambazo watu wanaita kapeti, ingawa sio kapeti, hizo PVC materials, mtu akazitumia na zisikatike wala kuchomoka. Kuna ubunifu ambao tunaofanya katika kuunganisha, kuifanya iwe imara. Kwa vitu kama hivi hapo inatusaidia sisi kutengeneza vitu vya rangi tofauti tofauti. Kwa sababu mimi fundi mpaka sasa hizi sijapata kuona ngozi ya blue, ngozi ya njano, ngozi ya pinki katika maduka ambayo naenda. Kwa hiyo sasa watu wanataka kiatu cha pinki watakipata wapi? Napata hizo materials za pinki ambazo ni nyepesi na rahisi kukatika. Tunafanyaje ili ziwe imara? Kwa hiyo tunaziunganisha pamoja, tunatengeneza kiatu kinakuwa kizuri na watu wanapenda zaidi. Mteja hawezi kurudi kama kazi sio bora. Lakini pia jambo la pili, customer care. Ni namna gani tunazungumza na wateja. Hata akija mteja wa design gani, mteja yoyote yule, sisi tunampokea, tunamhudumia vizuri.
Ushirikiano upo mkubwa kutokana kama nilivyokuambia, yeye ndo alinipokea. Kwa hiyo ndo alinipokea na kunifundisha ujuzi huu. Ushirikiano huo ambao kanifundisha mpaka nimekuwa fundi. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa sana, nagia support kubwa sana yeye.
Je, wavaaji wa viatu hivi wanavizungumziaje?
Kitu cha kwanza kilichonivutia ni muonekano wa viatu. Cha pili nilipenda finishing yake ni bora, yani iko vizuri tofauti na viatu ambavyo nimejaribu kununua sehemu zingine. Nikivaa viatu vyake huwa nakuwa comfortable, najisikia kweli nimependeza. Hata kabla sijasifiwa mwenyewe tayari nakuja najiona niko vizuri. Ndio kilichosababisha akanivutia kwenye kazi zake.
Kwanza nilikuwa sijui kipindi cha nyuma before kufungua hili duka hapa, nilikuwa sijui kama viatu kama hivi vinapatikana. Lakini tangu nilivyovitambua sasa hivi sina kiatu kingine. Nabadilisha tu sample, nikimaliza hiki nitengeneze hiki, kwa sababu naona ni kiatu ambacho kwanza kina ubora, afu pia mtazamo wake ni kina mtazamo mzuri kuliko viatu hivi vya Kichina. Unaweza kutengeneza siku mbili vinaharibika, ifanyaje? Lakini hiki muonekano wake kinadumu. Naona kabisa kiatu ambacho nikisema nimsupport kijana mwenzangu namuinua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo mimi binafsi nimeipenda sana.
Hivi viatu vimenivutia kwanza, soli yake ni mzuri, ila zile zingine zipo soli ambazo ukipita labda sehemu yenye jua kali zinakuwa zinaganduka, sawa, ila sio hizi. Hizi ni gundi ambayo wameweka gundi ni imara. Kwanza mikanda ni imara pia, haikatiki.
Kila jambo halikosi changamoto. Watengenezaji hawa wanazungumziaje changamoto hizo?
Changamoto kwanza, huwa Watanzania wengi wakishaleta vitu kama repea kwa fundi hawaji kwa muda ule unaotakiwa. Lakini wao wenyewe wanalalamika kama fundi sio mfanyaji kazi, lakini wao wenyewe wanaweza kufanya kazi ukamwambia njoo chukua kazi yako, inakuwa ni mtihani. Inabidi wewe mwaminifu sana, kwa sababu hata mimi tangu nianze kazi yangu hapa sijauza kiatu cha mtu, na kiacha hapa kinauza natia kwenye gari nauza. Kwa sababu ukikiuza kesho kuta kitu kimevaliwa kule, atakwambia lazima umeuza kiatu chake.
Kiatu hasa niletewe hasa viatu hivi vya polisi au vya jeshi, ile ilikuwa inanipa changamoto kama babu hayupo, kwa sababu kile hakifai kukata, utakiwa ukate, ila kule nyuma kule kuna reli zake, kuna sindano ya kukunja na sindano iliyonyoka. Unatakiwa utoboe, uvute uzi. Ukishavuta uzi, unachukua ile sindano ile ya kukunja sasa, unatoboa pale kwenye ile kama reli ile, alafu una lock ile ule uzi unauleta. Ukiuleta tena unatoboa, unafunga, unaendelea mpaka kiatu kiishe. Yaani akikichukua hajui kwa kimeshonwa. Hakijakatwa, hakijafanya nini, lakini kishashonwa. Lakini babu alinionyesha tu siku moja, sikuharibu tena. Au kiatu ambacho kina chuma mbele, Lazima utumie sindano ya kukunja, huwezi kushona hivi hivi. Ukishafika hapa mbele huwezi tena kutoboa, inabidi utumie ile ndoano. Kiatu kirahisi sana ni hizi. Hizi ukishachora pattern kama babu alivyoonyesha, ukishakata kitu kama hichi, ukishasuka kama hivi, unaweka gundi, unaweka kuna ngozi fulani tunaweka chini huku kama hizi, lakini kila rangi tofauti tofauti unaweka line. Ukishaweka line sasa unalinganisha. Babu anapiga mashine. Ukishapiga hapo, wewe ni kuchukua sasa insole ambayo rangi hii ushakata. Unaweka kiatu, unatoboa tayari. Yaani mtu akikwambia, akikupa order sasa hivi, unamwambia saa 10 njoo chukua kiatu. Kama unao material, na anachukua. Hasa wababa walikuja sana kunijadili. Wewe mwanamke mzuri utafanyaje kazi ya wanaume? Wewe mwanamke mzuri utashonaje viatu? Nikawaambia hamna kazi ya mwanamume. Kazi yote ile ukiipenda unafanya. Mbona madereva hamwashangai? Mbona mainjinia wa mandege hamwashangai? Wa magorofa hamwashangai? Mbona mimi mnashangaa viatu? Hapana, unakaa nyumbani ukata vitunguu. Nikamwambia mimi sikati vitunguu. Mimi nimetumwa hela nakuja huko kushona viatu. Walinicheka sana, lakini baadaye sasa wakanipenda tena. Wakija wanasema tunamtaka sie bibi, hatumtaki babu. Bibi yuko wapi? Hajafika. Maana sisi tunaitwa babu na bibi.
Wapo mafanani na washairi mbalimbali waliweza kuzungumza kuhusu sifa za kiatu, lakini hawakuweza kuzimaliza. Moja ya tungo hizo ni hii.
Ask my shoes, uliza kiatu, and what I went through to buy you those rings. Ask my shoes, uliza kiatu, masaibu ninayoyapitia kukupeleka dina, uliza kiatu na kadheri.
Ni aghalabu sana mtu kueleza mafanikio yake, lakini imekuwa tofauti kwa wajasiriamali hawa.
Mimi maisha yangu ni mazuri. Hata mimi namshukuru kwanza Bwana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kufanya hospitalini sasa hivi ziwe na dawa. Yeye hospitalini ameziboresha sana, kwa sababu watu wanashindwa. Kama mimi nimepata stroke, nilikuwa kiwete kabisa, lakini kutokana na daktari zangu kule Mwananyamala walinipima vizuri, nikapiga skani ile kichwa, nikaonekana niko vizuri. Kwa hiyo mimi nilivyo mpaka sasa hivi nimerudi kazini na kata pattern kama hii. Hakuna mtu aliyepata stroke, watu wengi sana wanaweza kuwa na kufanya kazi, ni wachache sana, lakini mimi nilifuata masharti. Alafu namsifu mke wangu kwanza, yeye alikuwa anajali sana vyakula, alivyokuwa ananiwezesha ni mimi nile.
Imesaidia sana. Watoto wangu wote nimewasomesha, namshukuru Mungu. Kamebaki hako kadogo ndo kako form 2. Lakini wote wamesoma mpaka chuo. Nashukuru nimeozesha, nina kibanda changu. Kazi hii hii. Hizo zingine zimejitokeza tu. Lakini hii ndio mama yao na baba yao.
Kwa muda ambao nimeanza na mpaka hapa nilipo, sio vitu vingi ambavyo nimeweza kuvimiliki kupitia kazi hii, kulingana na changamoto kwanza za kimtaji. Kwa unapowekeza mtaji kidogo, faida pia inakuwa ndogo. Unapowekeza mtaji mkubwa, faida inakuwa kubwa. Kwa kinachopatikana labda tunakula, tunanunua baadhi ya vifaa, tunaongezea, kwa mfano hiyo mashine, mtu unaendelea kulipa kodi kwa sababu Dar es Salaam sio kwetu. Unaendelea kulipa kodi, mambo mengine yanaenda. Ndoto ya kila mjasiriamali au ndoto ya kila fundi ni kuwa mkubwa. Na ukubwa si ukubwa katika kiwanda tu, lakini pia katika kutambulika kiserikali, hata katika shirika la nini? La viwango. Akishatambulika huko, inakuwa rahisi yeye kuuza bidhaa zake ndani na nje ya nchi. Mipango yetu sisi ni kukua kadri ya uwezo wetu. Kwanza tuweze kuendana na kasi ya Tanzania ya viwanda. Tunatarajia kuwa watu wakubwa sana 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 katika masuala ya utengenezaji wa viatu pamoja na hizi pochi.
Nashauri kwamba hili darasa ni kubwa. Hii kazi kwanza niliwafundisha huko, hakuna mtu alipata hasara. Hii kazi wanaiacha tu, lakini kazi ya viatu kwenye duniani, viatu kila siku vinavaliwa. Pawe na njaa, lakini mtu lazima atavaa kiatu, kwa sababu kuna mahali pengine joto la Dar es Salaam huwezi kuvaa bila kutembea na viatu. Lakini kiatu cha Tanzania ni kizuri kuliko cha nje.
Kazi yoyote unaoifanya ni vema ukaifanya bila woga ili kuhakikisha ndoto zako zinatimia. Maana duniani wakatisha tamaa hawakosekani katika kuharibu hatima yako. Ila piga moyo konde na usonge mbele. Mengi yanawezekana ukidhamiria kuyafanya. Ni mimi msimuliaji wako Mkwaji Masatu, navaa kiatu naanza safari.
Ask my shoes, uliza kiatu, and what I went through to buy you those rings. Ask my shoes, uliza kiatu.